Mahali useme mambo kadhaa. Useme kwanza, nimefika mahali najua Biblia ina nini, najua namna ya kuchambua Biblia. Jambo la kwanza ambalo natamani ujue. Jambo la pili ambalo natamani ujue mwisho wa mafunzo haya ni kuelewa kwamba Mungu ni nani kwako, Mungu amefanya nini kwa kutumia maandiko haya hayo. Na jambo la tatu ni kuelewa kile ambacho Mungu amefanya katika Kristo. Kwa hiyo unaelewa kabisa kwenye mtiririko huu. Usipoelewa namna ya kuchambua maandiko matakatifu, huwezi kumuelewa Mungu. Usipomuelewa Mungu, huwezi kuelewa wokovu wake. Huwezi kuelewa kazi ya Mungu bila kumuelewa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tutakuwa na series ya mafundisho ambayo yatakusaidia kujikita katika uchambuzi sahihi wa maandiko. Changamoto tulionayo leo ni kwamba tuna Wakristo wengi ambao wana jina tu la Ukristo, na tusingetamani ubaki na jina, lakini huwezi kuelezea Biblia, huwezi kuichambua, huwezi kujua imebeba ujumbe gani hasa. Hii ni shida kubwa ambayo tutakutana nayo kila siku kwenye huduma zetu, na nimetamani tufike mahali